Yes, mambo vipi? Ni siku nyingine na ni kwa wakati mwingine pia tunakutana katika channel yetu ya Davistar Mata Media, na mimi ndio yule kijana wako wa dhahabu kabisa, naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Bwana, kwa mara nyingine tena tunakutana na kaka hapa, kaka ambaye story yake ili stop kidogo kutokana na changamoto tofauti tofauti. Aliweza kupitia majanga ambayo asingeweza kuendelea kusimulia, na ndio maana story ikawa imestop kidogo, lawama zikawa nyingi, watu wakawa wanatoa tu lawama bila kufahamu ni kipi ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini ni kulikuwa kuna matatizo kidogo ambayo amemkuta brother kiasi ambacho nusura apoteze uhai wake, yote kwa ajili ya kutoa hii simulizi ambayo anatupatia hapa. Lakini Mungu ni mwema, ametukutanisha naye tena leo kwa mara nyingine akiwa na afya iliyokuwa imara zaidi, na ataendelea kutusimulia. Lakini pia kabla ya kuendelea kutusimulia, itabidi aweze kutoa sababu ambazo zilimfanya aweze ashindwe kuendelea kusimulia simulizi ile ambayo alikuwa akiitoa. Changamoto hizo ambazo zilimkuta hasa ni zipi? Habari yako mzee?
Salama.
Habari za siku mbili tatu hizi, kama mawiki kidogo yamekatika hapa, tuliweza kupishana hapa, mambo yakawa kuna majanga kidogo katikati, watu wakawa wanauliza pale nini ambacho kilitokea, nini kwa nini story ilikuwa iendelee, yo mara story umeikatisha hivi na hivi na hivi, lawama nyingi sana. Lakini mwisho wa siku tumeweza kukutana tena kwa neema ya Mungu. Sasa labda utuambie, waambie wale ni kipi ambacho hasa kilikukuta hapa katikati.
Kwanza naomba kwanza nimshukuru Mungu kwa mambo yaliyonitokea hapa katikati, lakini bila nguvu ya Mungu basi nahisi hata nisingekuwepo. Kama nilivyokuambia nje ya kamera kwamba matatizo yalinitokea makubwa, tena makubwa sana ndani ya hizi wiki kadhaa ambapo nimetoa hii siri kwa kweli. Siwezi nikaongea yote, lakini nikwambie tu kiufupi, mimi naishi mwenyewe kama mwenyewe, lakini pia na rafiki zangu wawili watatu, hao ndo kidogo huwaga tunasaidiana kwa moja mbili tatu. Sasa siku moja ulivyoniacha kipindi kama siku mbili hivi hujaja, ile kipindi kile, basi nilikuwa naumwa sana kichwa kwa kinaniuma. Sasa kwa sababu kipindi kichwa kinauma, mimi nikachukua tu panado nikameza, sikaona kawaida. Lakini nikaja mwisho siku nikaa nimeota ndoto ambazo hiyo ndoto inaniambia tena nisimulie tena story. Yaani hiyo ndoto inasema kwamba yani jambo kama lishafanyika na ushaona ushatoka, kwa nini tena unaendelea kutangazia hilo swala? Kwa nini unaendelea la nini? So uachane nayo. Sasa hiyo ndoto mimi asubuhi nilipoamka ndio kichwa kazidi sasa kuuma, mwisho siku hadi kauli nikawa tena siwezi kuongea hata kauli. Lakini tu kwa neema ya Mungu na nikasema story mimi nitakuja kuimaliza na nitamaliza yote. Kama kunawezekana kuniua, waache tu waniue kwa kweli. Sina jinsi.
Kwa ni 100% kwamba ni wao walirudi tena kutaka kukumaliza kwa sababu umekuwa ukitoa siri zao.
Waga na dawa ambayo dawa waga kama sijatumia kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kuna dawa ambayo nimepewa, hiyo dawa waga napaka kila mwezi, nimeitwaga kwa mtaalamu. Sasa hii kama mwezi uliopita ule waga napaka tu, lakini kwa kipindi cha sasa hivi nikawa sijapaka hiyo dawa. Sasa kitendo cha kupaka na tu na waga naomba omba. Sasa ikaja ikaambatana matukio ambayo nimeyazungumza, matukio kama haya, kwa ikawa tena ikawa mbaya zaidi. Kwa ndio hivyo bwana, kwa mwisho siku kawa nimekupigia wewe simu ili uje tu, lakini lengo tu ni niafikishie ujumbe, dunia itambue kwamba bwana mambo yapo na mambo sio nini, sio mazuri. Lakini pia kwa yoyote ambaye labda aliona labda story haiendelei na bado tu kama ulivyosema akatoa tu lawama, hakujua mambo yanavyotokea huku, kwa sababu ilikuwa bado kidogo nifanyaje nipoteze maisha, yani bado kidogo sana nipoteze maisha kwa kweli. Yani nimebaki chembe kwa sababu hata kupumua ilikuwa shida, kupumua tu ikawa ni mtihani kwa kweli. Ndio hivyo bwana, lakini
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema, naweza kusema hivyo, Mungu ni mwema. Na sitoweza eti niache kutoa story, kwa sababu hata rafiki zangu ambao nimekaa nao akasema bwana, hebu achana nayo hayo, achana nayo kuzungumza hayo mambo yao. Wewe fanyaje? Wewe ishia hapo palipoishia na usitoe tu siri zao, kwa sababu unaweza ukaumwa zaidi ya hapa.
Au ikakupelekea kifo. Lakini mimi kwa ujasiri wangu naweza kukwambia kwamba na njia ya Mungu, na Mungu na hakikisha atanisaidia pia, na hii dawa ninayoipaka na yeye itanisaidia pia. Kwa hiyo yote nikichanganya kwa pamoja na nguvu ya Mungu na imani moja kwa moja, sitokufa wala sitokufa. Nitakufa kwa njia yoyote nyingine, lakini sitokufa kwa njia hii ambayo nataka wao mimi nifanyaje, nifariki. Na kuahidi sitokufa.
Ni kweli Mungu yuko pamoja na wewe na ukiona mpaka leo hii bado uko hai, ujue ni kwa rehema zake na kwa neema zake ambazo ametaka leo hii uwepo na uendelee kutoa hii shuhuda, uendelee kuwashuhudia watu kutokana na kile ambacho wewe umekipitia na uendelee kuwafunza, kwa sababu huyo ni shetani ambaye anajaribu kukuzuia wewe usiendelee kutoa vile vitu vyake ama siri zake ambazo yeye hatamani watu wengine wajue, ili mradi asiendelee kuumbuka. Na endapo watu wengine wataelimika kupitia wewe, manake hawatamfuata shetani. Kwa hiyo anajaribu namna yoyote ya kuweza kukusambaratisha ama kukuharibu, ili mradi tu ushindwe kuendelea kutoa hizo siri. Lakini kwa rehema za Mungu amekupatia tena uhai. Lakini pia nikupe pole kwa wale ambao wamekukuta. Uendelee kukaa karibu sana na Mungu pia, uendelee kumuomba, kwa sababu ni moja kati ya vitu vya kutisha sana hivyo, vitu vikubwa. Unajua mtu anaweza akafikiria tu labda hapa akaona tu ni poa poa tu, yani akachukulia tu yani rahisi rahisi sana, lakini ni vitu ambavyo vipo, watu wanaumia kama hivyo.
Hatari.
Kwa hiyo watu kidogo tuache malalamiko kuhusiana na vitu kama hivi, tuendelee kujifunza. Mimi nafikiri tujifunze tu, alafu tutapata kuona hiyo neema ambayo Mungu anataka kutubariki sisi. Kwa hiyo bado tunaendelea na story brother. Awali ya yote ambayo umetuambia, nikupe pole.
Ndio, na wewe naweza nikakwambia kwamba na upo ndo katika hatari zaidi, yani kwa sababu unakuwa wewe unataka ujue mambo ya mambo kama yako, wewe ndo nahisi wewe ndo upo kwenye hatari zaidi. Wewe hapo upo kwenye hatari zaidi, naweza kukwambia hivyo.
Mimi naamini Mungu ananilinda kwa sababu nakuwa najaribu kumuomba kila siku, kila wakati pia, ili alizidi kuniweka salama, na hata watu pia wanatuombea ili mradi wazidi kupata hivi, kwa sababu ikitokea tu hatupo, maana pia na wao watakuwa nini, hawezi kuzipata, kwa sababu zinahitaji ujasiri. Sio kila mwandishi anaweza akafanya vitu kama hivi.
Kweli kabisa, kweli kabisa, na wachache sana kwa sababu so wewe hii story mimi kutoa ndo kwanza kwanza, lakini kwa sababu alifuata waandishi wengi sana. Wengi sana walifuata, nikata na ni ngumu sana kutoa hizi story kwa sababu najua kama nilivyokuambia itavyotokea hivi. Kwa hiyo najua ikikuja itanitokea hivi, na kweli ilinitokea kama hivi nilivyokuambia. Kwa hiyo ulipokuja pale nikaa nakwambia bwana mimi siwezi kwa sababu ni 1 2 3, kwao tu unaniforce na ukanitia tu moyo, lakini ulivyonitia tu ule moyo nikaona afu lengo ni kuwafikishia jamii, kwa sababu kuna waandishi wengine hawapo, wamekuja tu, wanakuja sio kwa ajili ya kuwafikishia jamii, waga wana si nisemaje, wanakuja kwa ajili ya kuiba tu story au wafanye tu mambo yao wenyewe wanaojua wao. Lakini kama kweli unaelimisha jamii kweli, na kipindi chenu nimekifuatilia zaidi, ni kinahusiana tu na masuala ya Mungu na masuala ya kuwafikisha ujumbe raia na dunia kwa ujumla wafahamu jambo la hayo mambo yapo na yanatesa sana, kwa sababu kuna wengine wanaoingia, kuna wengine ndo wanatoka, au kuna wengine ndo wanataka waingie sasa. Kwa hiyo inaumiza sana, inaumiza. Lakini naweza kusema kwamba nipitia changamoto kubwa sana hapa katikati, lakini naahidi story nitaimaliza na mambo yataendelea. Kwa hiyo tuendelee tu na story na wasikilize tu story na itapoishia saa tunamshukuru Mungu, au hapa katikati na mambo yakiharibika, lakini na imani wa Mungu kwamba atafanyaje?
Kila kitu kitakuwa sawa.
Hataharibika kwa kweli, hataharibika na mkabidhi Mwenyezi Mungu kwa hii story nzima itapokuwa, na mkabidhi Mwenyezi Mungu yeye ndo aweze kunisimamia yote, kwa sababu naota ndoto mbaya sana za vitisho, ndoto sana mbaya sana za vitisho, lakini naahidi kwamba sitofanyaje, sitoacha kuwasimulia story na nitasimulia mpaka mwisho wa story. Ninavyokuwa tu mwisho wa siku mbele, huwaga nitakupigia tu simu labda kuwajuza, labda imekuwa imetokea hivi na hivi, huwaga nitakuwa nakujuza tu ili tupate tu mwendelezo wangu mimi nipo katika hali gani. Wengine labda naweza kufikiria labda naweza kumaliza story mwisho siku tena nikaa mambo kama makubwa zaidi ya hapa. Hata mwenyewe naogopa, lakini ndio hivyo, kwa nguvu ya tu ya imani ya Mungu nitafanyaje sasa? Labda niwafikishie tu ujumbe kwa kweli.
Sawa, mimi nikupe imani tu kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Sasa nafikiri tu tuendelee katika story. Nahisi tupo sasa katika maombi ya watu ambao wanatutazama. Kwa hiyo nafikiri kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu naamini hakuna nguvu kubwa kama nguvu ya Mungu. Kwa Sababu Mungu pekee ndiye ambaye ameruhusu sisi tuwe na kila kitu ambacho kipo kwa neema zake. Kwa hiyo nafikiri tuendelee na story sasa. Nakumbuka tuliishia pale ambapo unanielezea kuhusiana na yule mtaalam ambapo ulirudi tena kwake kwa ajili ya kurekebisha mambo yako, na ulipewa dawa ambazo ni kama adhabu ambazo zilikuwa ni kali kiasi ambacho kwa mwanadamu kwa kawaida kawaida kuvumilia haikuwa rahisi, lakini mwisho wa siku zikapita zile. Sasa nataka kufahamu baada ya pale, baada ya sasa wewe kusamehewa kule na maisha mengine kuendelea, nini ambacho kilifuata?
Tukawa tumerudi kwenye kilinge chake yule mtaalamu, sababu yeye kilingo chake kipo mapolini sana huko. Yeye ndo waga anaishi sana sana, anakula yani yeye waga anaishi, lakini na pia ni mwendaji wa mganga. Kwa waga sana sana anaishi kwa njia kula nyama za nyama pori, kwa waga ni mwendaji, kwa waga anapenda sana hivyo. Kwa anaishi porini sana.
Anaishi polini sana.
Kwa waga sana sana anapenda nyama pori. Nyama pori anapenda sana yule mzee. Kwa waga kama hivyo akiwa labda kazi hamna labda pale hivi na hivi ajeje wateja, kwa sababu wateja wanakuwa ni wengi sana yule mzee. Na lugha inayozungumzwa hapo sio lugha nyingine. Lugha ni ya Kiswahili tu. Labda anaweza akasema labda ni Mkongo, labda ajui Kiswahili. Kiswahili anakijua vizuri na anaongea Kiswahili vizuri. Kwa waga nilipofika pale, kwa mwisho siku akanikaribisha nyama. Nyama nini? Nyama pori. Sijajua nyama gani ndio nikaribisha, kwa tumekula. Sasa akawa ananiambia sasa wewe hizo changamoto ambazo zimekukuta baada ya kufanikiwa, afu mwisho siku hujaleta mafanikio, madhara yake ndo haya yamekukuta kama hivi, lakini usihofu. Akanitia tu imani, akaniambia usihofu, kutokana na mwenyewe nilichukia sana kile nilichofanya, na sio mimi tu, hata ule mganga wa kwanza, ambaye yule mganga wa kwanza ikabidi sasa afanyaje, ampigie simu waje yule mganga afanyaje, aje huko mradi akutane na mimi. Kwa kesho yake yule mganga akawa amefanyaje, akawa amekuja nikutana na mimi tuzungumze masuala muktadha mzima wa maisha labda ilitokea ya kitambo kidogo kilichopita, hivyo nikumbushana, mwisho siku nipeleke tena kule na kufanyaje, ni kunikabidhisha tena kwa nini kwenye ufalme wa kuzimu. Kwa mwisho wa siku nikawa nikaa nimekaa sasa nasubiri yule mganga, mwisho siku akaja. Alivyokuja tena sasa ye zaidi zaidi akaa tena ana bifu na mimi, kwa sababu alionipeka yule mganga na hisi ndio alikuwa na bifu na mimi, kwa sababu semi bifu, lakini nenda nikasema ni kwa sababu anijui vizuri, afu yule mganga mwingine kwa sababu ni Mtanzania mwenzangu na huyu yani hizo muda mwingine inaweza kaendana hata kimataifa zaidi, kwa sababu ule ni Mkongo, huyu ni Mtanzania. Kwa Tanzania so yani Watanzania kwa Tanzania mimi alijua tu ipo siku nitampelekea nini, nitampelekea mafanikio yangu. Kwa kuwa na amkunjani akukunja zaidi wa nini. Kwa hiyo mwisho wa siku ule mganga alipokuja akanipokea, akaniambia bwana, kitambo kirefu hivi na hivi huko nitafuta, ufande mafanikio kunitafuta mpaka sisi mwisho wa siku tunakutafuta sasa wewe, nini sasa hii tulikubaliana vipi hivi na hivi. Kwa mimi nikawa najitetea kwa namna moja nyingine kubana na kazi, kwa sababu nilikuwa natumwa sana, kwa sababu kabla ya kufanikiwa nilikuwa natumwa kwanza, mpaka mwisho wa siku nikaja kufanyaje, nikaja kufanikiwa. Kwa hiyo tusilaumiane na tusichukiane, kwa sababu bwana ni mambo, na mimi adhabu zangu nishapewa na kwa sababu nyie mlinishaki kwa nini, kwa mizimu, na mizimu mwisho wa siku imefanyaje, imeshanisamehe. Kwa hiyo cha kufanya tu ni kunipeleka wapi, kwa kuzimu. Kwa hiyo kabla pale pale akaniambia basi inabidi na sisi utupatie zawadi. Zawadi gani? Ni kunituma na mimi sasa. Kunituma mimi kama mimi, kunituma mimi kama mimi, mimi kama mimi. Akamwambia tuletee mtu ambaye wewe unampenda sana. Unampenda sana na sio kumpenda tu, na ana pati na wewe, waga ana pati na wewe. Sasa nikaa kwa namna moja au nyingine, kwa sababu wazazi wangu mimi washafanyaje, washafariki. Washafariki. Wazazi wangu mimi washafariki muda mrefu sana. Wa stories nishakwambia kwamba walikufariki kwa njia gani. Kwa hiyo nikaa nimetumwa sasa nimchukue mtu mmoja ambaye nimtoe kafara, ambaye ni mtu wa karibu sana na mtu ambaye anapati na mimi, na huyo ambao endapo mimi nikimsema atafanyaje, atakuwa sababu yani kafara itakuwa nzuri zaidi, yani nzuri zaidi. Kwa mwisho wa siku wakanichagulia nimtoe ndugu yangu mmoja hivi. Sasa huyo sio kumtoa tu, mwisho wa siku ni mweke kama donda ndugu, yani ni kidonda ambacho kimeoza, hicho kidonda ambacho hakiponi.
Kutwa nzima kipo tu, yani kipo. Sasa wale hicho kidonda ambacho kinaoza muda wote, kwa kinaoza kinatoa uthaa, hiyo ile uthaa, ile harufu inatoa difunza kwa wenyewe, kwa wewe kuna jinsi wanafaidika kwa namna moja au nyingine wao waganga. Kwa nikawa nimemtoa yeye, yani kule nimemchukua kama yeye kule, nimemleta kule sasa. Kwa hiyo mganga akawa amemweka kama since kama kitega uchumi chake ambacho kuna faida moja nyingine anaipata yeye mwenyewe, mimi sijui. Kwa hiyo mwisho siku nikawa nimemtoa huyo ndugu yangu. Niliumia sana, sio rahisi unavyofikiria yeye kumtoa ndugu yako, kwa sababu na mimi lengo langu tu nipate mafanikio, na mafanikio yanakuja kwa njia gani? Ndo kama hiyo, lazima upitie changamoto kama hizo kutoa ndugu hivi na hivi. Lakini mwisho siku hata ndugu mwisho siku wakawa wamefanyaje? Wakawa wamefahamu hiyo tabia yangu, kama nimekwambia na nimetengwa hapa nilipo. Wakawa wamefanyaje? Wakawa wamefahamu hilo swala langu kwamba mimi natafuta uchawi, nimetafuta utajiri kwa njia ya kishirikina. Kwa hiyo kaa taarifa tu zinasambaa sambaa, lakini sionekani. Mwisho siku tofauti na kuonekana pia hata taarifa zangu wakawa wanazipata, nipo huku nipo kule, waga nikifika kule basi nikifika naandaa sherehe kubwa sana, sherehe kubwa. Kwa mfano nikifika labda sasa huku Bukoba, waga wanajua siku nikifika hata ndugu wenyewe na unajua bwana, ukiwa na pesa bwana hakuna kinachoshindikana hapa duniani. Yaani hata kama mtu anakuongea tu maneno bwana, hii huyu hivi ipo hivi na hivi ipo hivi, lakini ukiwa na pesa hakuna kinachoshindikana, unateka tu kwa njia yote ile hao ndugu. Kwa hiyo ndugu ukiwa una kitu ndo waga ni ngumu sana kuwateka ndugu. Na ndugu ukitaka wajue ndugu siku zote kuwa na pesa. Ukiwa na pesa ndugu yangu, ndugu atakuja tu. Yaani atafanyaje? Ndugu atakuja tu.
Unaambiwa usitafute ndugu ila tafuta pesa, ndugu atakuja.
Tafuta pesa, ndugu atakuja moja. Hata utasikia tu unapigwa simu, bwana mtoto wa shangazi mimi huyu, hata umjue alikuwaga wapi, unashangaa unapigwa tu simu.
Unashangaa bwana, mimi kaka yako bwana, mtoto wa fulani. Lakini hapo wakati una hela unazo, lakini ukiwa huna hela
Ukiona nani atakutafuta sasa, atafute, yani mkono, unajua mkono mtupu haulambwi. Mkono mtupu haulambwi ndugu yangu, ipo wazi hicho kitu. Kwa hiyo kama nikutafute wewe unanisaidia nini? Una mchongo gani na mimi? Labda unaweza kuomba la msingi ukanipa. Kwa hiyo ndugu muda mwingine unatengwa kutokana na umaskini wako. Naye mwenyewe kwa vile ni maskini basi unaamua kujitenga. Ushaelewa kwamba unajua kuna msemo unaitwaga maskini jeuri. Yaani kipindi wewe una pesa, mimi kwa sababu nilikuwa sina connect na wewe. Sasa kwa vile umepata pesa eti nikutafute. Kitendo cha kukutafuta tu pale moja kwa moja wewe mwenyewe tu ndani ya nafsi yako utakuwa umejifanyaje? Umefanyaje? Umeumbuka ndani ya nafsi yako bwana, kipindi ana pesa nilikuwa simtafuti. Kwa hiyo nahadisia tu hii kutokana na hali halisi ilivyokuwa, kwa sababu hapa katikati nilikuwa sina kitu. Kwa hiyo walivyosikia tu na pesa wakaanza kufanyaje? Wanaanza kuleta shobo wenyewe ndugu kama ndugu. Kwa hiyo nikifika labda sasa huku Bukoba waga naandaa sherehe kubwa sana. Lakini kikubwa yani masharti niwapewa kwamba nisije nikajenga nyumbani. Kuna masharti nilipewa kwamba nisije nikajenga nyumbani. Yaani kuhusu kujenga nyumbani nisije nikafanya ujinga kama huo.
nyumbani kwenu huko Bukoba,
Nyumbani kwetu huku Bukoba. Nisije hata siku moja, na masharti hayo ndo nilipewa. Yaani hayo ndo ilikuwa nahisi ya kwanza. Usije ukafaidisha. Yaani wewe lengo unakumfaidisha kumpa mtu kitu kije kumzuru baadaye. Utoe kitu bila sababu maalum. Huwezi kumpa mtu wewe kwa munga labda ukampa gari bila sababu maalum. Wewe atatoa nini? Unampa gari, atatoa nini? Kwa kuna manufaa yake mwisho wa siku mbele ambao utapata. Kwa hiyo usione hawa matajiri wanatoa labda magari, anatoa nini? Kuna manufaa anapata, wewe huwezi kuyajua.
mtu anakupa tu zawadi ya gari bwana, kamata hii.
Mimi kuna ndugu zangu wengi sana ambao nimewasaidia, lakini mwisho siku wanapata tu mikosi. Mikosi mingi sana. Bwana mtu anakuja anakulilia, naomba hela msingi milioni 2, milioni 3, mtu unatoa unampa. Mwisho wa siku hiyo hela uliyompa haimsaidii chochote, zaidi zaidi ni mikosi tu kumpa. Mikosi, na mwisho wa siku hiyo hiyo hela aliyompa inaenda kumtoa mtu vile vile kafara vile vile. Aenda baa analewa, wanashika mwisho wa siku wanapigana, wanauana, kwa mwisho wa siku ndio umefaidisha, ufanyaje? Umpe ile hela imlete nini? Matatizo. Kwa hiyo hela inaleta mikosi. Huwezi ukatoa hela bila kuleta mikosi. Hela yako iendi bure. Unaita toa hela ili ufanyeje? Ufaidike na mwisho wa siku ufaidike. Kwa hiyo usione tu watu wanatoa tu magari, wanaonga ukaona labda ni moyo kwa njia mtu anasema bwana huyu ana moyo sana kutoa. Wengine sio moyo wa kutoa ndugu yangu.
Lakini sasa sio wote, tusije tukawafanya watu wakashindwa kuwaomba misaada ndugu zao wenye pesa kwa sababu si wote. Kwa hiyo lakini je, mfano akiwa amekupatia hiyo pesa ina ushirikina au amedhamiria ushirikina ndani yake, Ukiwa sasa unasali labda unamuomba Mungu hivi na hivi na hivi na hivi, inaweza ikakuzuru hiyo pesa pia.
Hakuna kitu kinachoshindikana kwenye njia ya Mungu. Mungu yani hata mimi naona nimepata hata matatizo, hii njia ya Mungu tu. Mungu akiamua jambo lake, hata ufanyeje, hata uje na njia gani, Mungu akiamua jambo lake, I swear my God, yani lazima utafanikiwa tu.
Lakini sasa hiyo haimaanishi kila mtu ambaye atakusaidia au atakupa zawadi kama hivyo ya gari au nini nini atakuwa kuna ushirikina ndani yake.
Wengi sasa haimaanishi hivyo labda kupa zawadi ya gari, labda unaweza hiyo gari ukapata nayo ajali. Hapana, haimaanishi hivyo.
Ila tu tunatoa tahadhari,
Tunatoa tahadhari kwa sababu watu sio kila mtu anakusaidia ana njia.
watu wawe makini.
Yani hapo na lengo langu mimi kusema sio kila anakusaidia ana lengo jema na wewe. Wengine ana lengo jema kukusaidia kwao. Lengo wao upotee, upate nuksi, wenyewe ufaidishe wao. Kwa muda mwingine tu najikuta labda wewe ni mtu wote miaka yote ni kuomba tu msaada kwa huyo jamaa. Na hakuna mtu mbaya hapa duniani kama mtu anakupa msaada, lengo lake akupe msaada urudi tena. Yaani huyo mtu mbaya muogope sana. Anakusaidia, ukifeli tena anakupa tena. Ukifeli tena anakupa tena. Muogope sana huyo mtu. Akujengee katika kuendelea wewe, uendelee wewe kama wewe, akujengee katika huko. Anakujengea kwamba yeye anakupa ili kesho umuombe tena. Na hakuna mtu anaochukia, hakuna, sijui kama yupo duniani mtu kama huyo, lakini wachache sana. Kama wapo basi ni wachache sana. Anakupa kitu ili kikunufaishe wewe, ili usimwombe, yani usimtumikie tena yeye. Hayupo. Labda wachache sana ambao wana moyo tu wa kimungu zaidi na moyo wa huruma. Kwa hiyo kwa nilishia wapi? Kwa sababu hapa nilikuwa natoa kama somo tu ya la maisha tu yanapo.
Pale sasa wamekutuma kwamba na wewe uwapelekee mtu. Ukapeleka huyo ndugu yake ambao ulimtoa kidonda.
Huyo ndo hiyo, na hicho kidonda ni kidonda kimeoza. Yani hicho kidonda wote ukikaa ukimwangalia ndani ya siku mbili kidonda kinatoa usaha vibaya sana. Lakini na mwenyewe hana jinsi, kwa sababu mimi lengo langu nifanikiwe katika nini? Katika kitu ambacho nimefanyaje, nimekipata. Kwa mwisho siku nikaa nimetoa huyo mtoto, huyo ndugu yangu nimemtoa kama sadaka. Nikaa sasa nimepewa sasa siku fulani ili niende wapi? Nielekee kuzimu kule nitambulishwe tena na maisha yaendelee kama kawaida, na ni kazi zangu zifanyaje? Ziwe zinaendelea za kutoa watu misukule. Ni nyingi sana, kazi nyingi sana, kwa sababu nishazadisia, nikisema hapa ni za disia nizoezeshe ni nyingi sana. Kwa hiyo nilipofika kule kuzimu, nenda na ule mganga wa Kongo tu, ule mganga mwingine sikubahatika kwenda naye kwa sababu yeye hahusiki, kwa sababu yeye sio mtu wa kupeleka watu. Yaani sio wale wanaitwa nini ambao wanahusika na masuala kule kupeleka peleka watu, mawakala, yeye hahusiki na masuala hayo.
Mawakala.
Kwa hiyo akawa amepeleka ule mzee, nimefika kule nikakabidhiwa kama kawaida, na kazi yangu kule ikawa tu ni kukabidhiwa na kuniacha ili niendelee tu na mambo mengine, kwa sababu ukiuka tu masharti unapewa masharti, mambo yanakuwa hayaendi. Yani ni automatically, yani ukiuka tu masharti mambo hayaendi, unajiona tena kuna kitu umekikosea, basi unapewa kama kawaida utapewa tu ndoto, ndoto mwisho wa siku itakufanya, itakuja itakujulisha kwamba kitu fulani hakijaenda kwa sababu ya 1 2 3. Kwa hiyo mwisho wa siku nilipofika kule nikaambiwa sasa bwana, kwa sababu wewe tushakutuma sana kazi hapa duniani, inabidi sasa upumzike, tutakupa kitu kidogo tu ambacho cha kufanyaje, itakupumzisha na tukakukabidhi miaka kadhaa ambayo ina nufaa yake, lakini mwisho wa siku tutakuita tena. Kwa hiyo endapo labda kwa kuna tatizo 1 2 3 utakuwa tunakuja, lakini sasa hivi tunakupa kitu ambacho uende tu duniani ukafaidike nacho hicho kitu kwa sababu ya kazi zako ulizozifanya kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo nikawa nimepewa nyoka mkubwa sana, nimepewa nyoka.
Nyoka.
Nyoka ni wa kawaida, lakini kipindi tu anazidi kukua, kwa sababu nitakueleza jinsi anakula nini na nini huyo nyoka na ipo vipi ipo vipi. Kwa hiyo mwisho wa siku nikawa nimekabidhiwa huyo nyoka, niende naye wapi? Niende naye duniani. Huku duniani. Kifika duniani, kwa sababu nilikuwa na familia yangu na mke. Kwa hiyo nilifika duniani huku nikawa sasa nimemweka kwa chumba maalum. Hicho chumba, yani hicho chumba akifunguliwi. Yani ukiona, yani mwanamke kabisa nimempa kabisa masharti. Nikamwambia bwana, hii chumba usije hata siku moja kufanyaje ukifungua. Kuna 1 2 3.
Ulimwambia kabisa humu kuna ukweli kwamba kuna nyoka.
Nimemchana live. Sasa nitafanyaje sasa? Mimi nimwambie ukweli ili atambue kwamba kuna 1 2 3. Na uzuri na maisha yangu mimi anajua. Sio kwamba labda imejificha labda namna gani. Uzuri wa maisha yangu mimi anafanyaje? Anajua.
Kwa mwisho siku nikaa nimemchana, nikamwambia bwana huku kuna 1 2 3. Kwa hiyo ukisema wewe
Na alikubali na akawa anakuvumilia kwamba wewe utajiri wako ni wa kishirikina na wewe ni mshirikina mkubwa tu na ushawahi kwenda mpaka kuzimu. Na akakubali kwa moyo mmoja kuendelea kuishi na wewe.
akubali kwa sababu atakataa vipi sasa wakati na mwenyewe yupo katika hizo, yani nimemtoa huko huko kuzimu, sio kwamba labda na mwenyewe labda sio duniani, naye mkuu ya naye anahusika huko huko kuzimu.
Ah, na yeye ni mchawi.
Kwa hiyo mambo masuala ni masuala madogo sana kusikia kwenye hivyo. Kwa hiyo hata mwenyewe tu anahusika. Waga hata kazi zangu na waga tunazifanya wote. Kwa hiyo tu ni mambo tu ya kawaida, na hadi tumepata hadi mtoto. Lakini mtoto akae atuishi naye, yupo huko huko kuzimu. Kwa hiyo mwisho wa siku kumwambia yule mwanamke, akawa akaniambia basi sawa, mimi nimemwambia mimi hilo swala ukija ukaingia kitachokuta mimi usije kufanyaje? Kitachokuta usije kufanyaje? Ukanihusisha ukaona mimi sijakwambia, nishakwambia ipo hivi, ipo hivi, ipo hivi, na nyoka huyu ipo hivi, ipo hivi, ipo hivi. Kuna bidi ukubali na masharti na ufanyaje na ukwambia mimi. Kwa hiyo yule nyoka yeye nilipopewa tu kule, nimwambiwa tu atakuwa anakula
Asali.
asali na kwa mwezi, ndani ya mwezi mmoja anakula mtoto mwenyewe kama mwenyewe, hamna damu hamna nini, mwenyewe kama mwenyewe anammeza mtoto mdogo, mtoto mchanga, mtoto mdogo kabisa, miezi 3, miezi 4, 5, 6 au mwaka, mtoto mchanga kabisa, yaani hajaacha kunyonya, shote asiache kunyonya tu.
Mtoto mdogo, mtoto mchanga.
Kwa hiyo kaambiwa yule, nikaambiwa na asali, nikaambiwa na mtoto, nikaambiwa na wanyama ambao ni ng'ombe, damu zao, damu tu, ng'ombe, mbuzi na kondoo, ni wanyama watatu
Kula watoto ni kwa mwezi mara moja.
kwa mwezi mara moja. Mtoto ni mmoja mara moja.
Hizo mtoto mmoja kwa mwezi mara moja. Hizo asali nayo ni kwa muda gani na damu?
Asali kutokana tu na, yani asali na hizo damu kutokana na hali na kila siku. Ne kama yani kama chakula cha kawaida, unaweza kumpa mchana, jioni ukamchanganyia hivyo hivyo.
Yaani kama chakula cha kawaida.
Utavyoona sasa hivi wakati huu sasa hivi anafanyaje, ana njaa. Na huyu ananzalishia pesa vile vile, na pesa ndefu sana anazalishia. Kwa hiyo mwisho wa siku nilivyoona sasa, kwa vile nimeona sasa hapa haya mambo, kwa sababu haya mambo yanazidi kunawili na watu wanakuja sana kuleta damu, kwa sababu nimeweka hadi oda za damu za machinjioni, nimeweka oda za damu. Bwana damu hii ikija bwana, kwa sasa kidumu kimoja ikafika tu hadi nakinunua hadi 50,000, kidumu kimoja cha damu.
Kidumu cha damu.
Sababu machinjioni, kwa sababu hata nikinunua 50,000 kinaniingizia pesa ndefu.
Machinjioni huko.
Kwa kwangu mimi, kwa hadi vijana sasa kawa wanakuja. Lakini kuna vijana wengine ndio hivyo ninavyokuambia. Yaani hii dunia bwana, vijana wengine sasa kakaa na hoji sasa. Hii damu huu kila siku anachukua nini? Ah, kuhusu sweta tu nini, akawa na wengine wanahoji, wanakuja na hoji, wanaanza kuhisi vibaya. Sasa mimi nilikuwa na deal nao. Yaani wewe kitu umeambiwa ulebe upeleke sehemu fulani, kwa nini unahisi mtu vibaya? Basi kuna vijana kama wawili watatu waga ni watoa tu. Watoa kama sadaka, kama sadaka.
Kutokana na kiherehere chao cha kutaka kugundua mambo.
Kujifanya kujua mambo. Yaani mtu analeta ndoo ya damu, lakini anataka ajue sasa ndoo ya damu unaifanyia kazi gani? Ya nini? Anahoji, wewe ushapewa hela yako tembea. Lakini sasa anaifanya anahoji mambo yote, tena anahoji mimi mwisho siku hadi ananichana hadi mimi muda mwingine. Ananichana, ananiambia bwana tabia yako unafanya tunaijua. Hivi na hivi, hivi na hivi. Basi mimi hao nilikuwa na deal nao.
Unawamaliza.
Namaliza bila shaka. Na wewe sasa inakuwa chakula cha nyoka. Chakula cha nyoka, damu kama damu. Nacheza na damu na hapa nyoka. Yeye anakula tu mtoto huyo nyoka.
Na kwenye asali, asali ni hizi, kuna asali mbichi na hizi za kawaida. Wewe ulikuwa unampa asali gani?
Asali ni mbichi.